Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi rahmatihi tanzilu albarakat, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi uli tuqa wa thabat. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rahma na amani mwalimu wetu na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyohimizana kila siku, ni jukumu letu kumshukuru Allah azza wa jalla, kwa sababu yeye peke yake Allah ndiye anastahili kushukuriwa kwa neema nyingi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuneemesha, pamoja na kuwa hatujamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hizi ni ihsani ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yotufanyia. Kwa hiyo kama waumini wanyenyekevu twapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Ni neema nyingi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mutaketi mutaki kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, na hakuna atakayefikia kikomo juu ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Kwa hiyo kwa lugha fupi na ya rahisi tusemeni alhamdulillah. Vile vile tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alifanya bidii kwa hali na mali mpaka leo mimi na wewe twajifakhiri ayana kuwa sisi ni Waislamu. Kwa hiyo anapotajwa mbele yako watakaniwa umswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya Ijumaa, tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana kwa yale ambayo kwamba yatatufanya sisi tuzifanyie upya imani zetu na zizidi kuwa thabiti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla niende katika kile ambacho kwamba nimekusudia, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khairu sufufi rijali awwaluha, bora ya swafu za wanaume ni zile swafu za mwanzo. Katika hizi swafu za mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameashiria kuna kheri nyingi ambazo kwamba zapatikaniwa. Maal asaf, tutakuwa ni wa mwanzo labda kuja msikitini, lakini tutazikosa fadhila kama hizi ambazo kwamba zapatikaniwa katika swafu ya kwanza au swafu za mbele. Kwa hiyo niwaombeni wale ambao kwamba tuko nyuma, tusogeeni mbele kwa kufuata amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuzipata hizi fadhila ambazo kwamba ziko hapa katika hizi safu za mbele. Kitu ambacho kwamba nataka nizungumzie leo ni asbabul baraka, sababu za sisi kubarikiwa. Kwa sababu katika maisha kila mmoja sasa hivi walia, hali imekuwa ngumu, hali imekuwa na uzito. Aliyeoa na uzito ambao kwamba hajaoa na uzito, aliye na mke ana uzito, aliyeacha bado ana uzito. Kwa hiyo kuna asbabu ama kuna mambo ambayo kwamba lau tutafungamana nayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzito huu atauondoa na atatubarikia katika kile ambacho kwamba labda ni kichache, twahisi sisi tunaona ni kichache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakitia baraka. Na Muislamu hatakaniwi kuwa na kingi, wala si hoja kuwa na kingi, lakini kile ulichonacho kina baraka. Si hoja kuwa Na kingi, kwa sababu weza kuwa na kuwa na kuwa na kuwa, lakini hivyo vyote ulivyo navyo kumbe havina baraka. Lakini kuna mwenzako labda ana kichache na kidogo, lakini ukamuona maisha yake yako kawaida, halalamiki, hasononeki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutia kwa kile chake kidogo, amekitia baraka. Lakini ikawa wewe kile chako kingi na kikubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitoa baraka, ikawa hakitoshi. Kwa hiyo tutaelezana baadhi ya sababu ama baadhi ya vitu ambavyo kwamba lau tutafungamana navyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubarikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas sama. Sababu ya kwanza hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia lau watu wa kijiji, lau watu wa mji, lau watu wa kitongoji, lau watu wanaoishi katika ardhi, amanu, wangelikuwa na imani, wattaqau, na wakawa wacha Mungu, lafatahna alaihim barakatin minas sama, ningeliwateremshia baraka zitokazo mbinguni. Kwa hiyo ni sharti tuwe ni wacha Mungu kwanza, tuamini, alafu tuwe ni wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha baraka kutoka wapi? Mbinguni. Kinyume na hivyo, hatuzipati baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa katika mioyo yetu hatuna takwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yazungumzia masala ya takwa alisema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, huku akiashiria bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kifua chake mara tatu kuwa takwa iko hapa katika moyo. Kwa hiyo kama kifua chako kimeibeba takwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuteremshia baraka zitokazo katika mbingu. Na tabaan, lau watu wakiambiwa kuna baraka huenda wakaelewa kwa haraka haraka ni mvua, pamoja na kuwa labda huenda ikawa mvua ni baraka, lakini tuiangalie hii mvua ambayo kwamba yanyesha ina baraka kwetu sisi, ama imekuwa ni maangamivu, ama imekuwa tupoteza uhai wa watu, uhai wa mifugo, majumba yanaanguka, watu wanaathirika kwa njia moja au nyingine. Bimaana kuwa mvua hii yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haina baraka kwetu sisi. Kwa sababu gani? Limekosekaniwa ama kimekosekaniwa kitu muhimu ambacho kwamba lau tutakuwa nacho katika mioyo yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha baraka zitokazo mbinguni. Sababu ya pili ni silatu rahim. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie ni silatu rahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa arda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye kwamba yuwataka akunjuliwe, atiliwe baraka katika riziki yake, wa yunsha lahu fi atharihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ay yuakhir lahu fi ajalihi wa umrihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie umri na amcheleweshe ajali yake, faliyasil rahima, basi aunge kizazi. Hapa ni mawili, lakini tunalotaka sisi ni rahisi. Yule ambaye kwamba yuwataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkunjulie katika riziki yake, amtilie baraka katika kipato chake, aunge jamaa zake. Suala ambalo kwamba nafaa kujiuliza mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, hivi ni kweli twaunga jamaa zetu? Tuna mawasiliano mazuri na jamaa zetu? Au tumeteta? Au tumeambiana haswa lau nitakufa usije? Ama labda nimekwambia kuwa mimi nikifa usije? Huku ndiko kuungana. Ikiwa Mzazi wako wewe umepeza lini kuongea naye? Ikiwa una ndugu yako wewe umepeza lini kumtembelea? Huku ndiko kuunga familia na kuunga kizazi alichokiashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa ni kinyume, tumeteta, hatupatani, twaoneana wivu, twahusudiana, twaapizana, twaombeana mabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatubariki katika majumba yetu. Wala hizi ndoa ambazo kwamba tuko nazo sisi na wake zetu, wewe una mke wako lakini wamchukia shemeji yako, ama una mke wako, mke wako yamchukia shemeji yake, basi hakuna baraka itakayobariki katika hii nyumba, kwa sababu kimeondoka kitu ambacho kwamba ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubarikia katika riziki yako, kukubarikia katika maisha yako. Kwa hiyo endapo tunataka kubarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ya pili, tuunge jamaa zetu. Ikiwa una mzazi wako labda hujampigia simu na mwaka, sasa nenda kampigie simu mjulie hali. Una ndugu yako hujamtafuta, hakuna kulipizana, si kwa ajifanye uko na mimi pia kulizi la, bali atakaniwa yasemekana kuunga kizazi ni yule ambaye kwamba wahisi kuwa hakutaki, ana muda mrefu hajakutembelea, wewe nenda kamtembelee, wewe nenda kamsalimie, wewe nenda kamuone. Huku ndiko kuunga kizazi. Lakini kama twaishi twasema kuwa kile ninachokipata mimi na familia yangu, sina haja ya kujua ndugu yangu yuishi vipi, shemeji yangu yuishi vipi, aliyemuoa mamangu baada ya kufa babangu anaishi vipi. Hiyo ndiyo familia yako, na kama umeitenga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubariki katika hiyo nyumba yako na katika hiyo riziki yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia haya kwa kwamba tumeyazungumza. Sababu ya tatu ambayo kwamba itatufanya sisi tubarikiwe, maneno haya ama sababu hii ni asidq, ukweli. Ukishamiri, ukienea ukweli kati yetu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubarikia. Hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Abi Hakim, Abi Khalid Hakimi ibn Hizam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam albay'an bil khiyar, wafanye biashara, yule mwenye kuuza na yule mwenye kununua. Bil khiyari, kufanya biashara kwao ni kwa khiari, kwa matakwa yao, hawajalazimishwa. Ma lam yatafaraka, kule kufanya kwao biashara kabla hawajafarakana, yule aliyeuza akenda zake, yule aliyenunua akachukua alichokinunua akenda zake. Fa in sadaqa, ikiwa biashara ile wanaoifanya wamesema kweli wote wawili, mwenye kuuza na mwenye kununua, wabayana, na ikabainika kuwa ni kweli kwa kile walichokisema, burika lahuma fi bai'ihima, hao wawili wanabarikiwa katika biashara yao. Ukweli, mkakutana wafanyabiashara wawili, ukauza, mwingine akanunua, biashara yenu ikawa imezungukwa na ukweli na ikabainika kuwa ni ukweli, burika lahuma, biashara hii inabarikiwa. Kinyume chake, wa inkatama, lau wataficha, mwenye kuuza afiche asiseme ukweli adanganye, na mwenye kununua naye akaficha asiseme ukweli adanganye, muhiqat barakat bai'ihima, yaondolewa baraka ya ile biashara yao. Twaamiliana sisi, twauza labda au twanunua. Huku kununua kwetu twasema ukweli, huku kuuza kwetu twasimama katika ukweli au twadanganya? Labda una simu wewe umenunua miaka miwili iliyopita, wataka kuiuza, waambia mtu nimeinunua hata haijamaliza mwezi, haijamaliza mwezi, wamuuzia mwenzako. Kwa hiyo sio kweli, unasema ni kweli, lakini hii simu ina miaka miwili mimi nimeitumia. Ili yule unayemuuzia akitaka anunue, asipotaka iko hivyo, bil khiyari, kununua ni kwa khiari na kuuza kwa khiari, kwa sababu wewe wauza, Huja kalifishwa na mtu lazima uuze, na yule naye anayenunua hajakalifishwa na mtu lazima afanye nini? Anunue. Kwa hiyo ikiwa kuna khiari katika biashara na kuwe na khiari alafu kuwe na ukweli ndani yake na ibainike kuwa yale ambayo kwamba yanazungumzwa ni ya ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaibariki biashara ile. Matokeo yake kitakachokuwa kimebarikiwa wewe utakipeleka nyumbani, watakula familia, atakula mke, atakula mtoto, pengine mamako nao riziki ile ataonja, atakula. Kile kilicholiwa na familia kina baraka. Angalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile ulichokiuza au kinunua hukitumii wewe peke yako, jamii yako inakwenda kufaidika. Biashara ile inakuwa ni ya halali, biashara ile inakuwa ni ya ukweli, biashara ile inakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitilia baraka. Mama anapata kula, mke anakula, watoto wanakula, na ukafanya wema labda mpaka majirani kikawafikia kile ambacho kama umekinunua. Uzuri juu ya uzuri. Kinyume chake kukiwa na urongo, kile kinachouzwa, kile kinachonunuliwa hakina baraka. Kile kitakachopatikaniwa kama ni pesa, ile pesa kutumiwa kwake haina nini? Haina baraka. Matokeo yake wakipeleka nyumbani kinakuwa hakitoshi kwa sababu hakina baraka. Kwa hiyo sababu tatu kuu za kutufanya sisi tubarikiwe ni kuwa tuwe na uchamungu. Baada ya kuwa tuna uchamungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, waman yattaqillaha yaj'alhu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukubwa wa takwa na manufaa ya takwa. La pili, silatu rahimi, tuwaunge jamaa zetu, tusiwe wazuri katika kuteta. Kuna watu waambiana, mimi hata nikifa usije. Bwana mmoja, kisa maarufu hichi, alitaka kusafiri kwenda hija, akamfuata shehe akamwambia, mimi nimeazimia Allah Subhanahu wa Ta'ala kinafikia mwaka huu niende nikahiji. Shehe akamwambia, miongoni mwa masharti ya hija ni kuwa wale uliokosana nao wewe ukaombe msamaha. Akasema sawa, kenda akawafuata kuomba msamaha. Lakini kuna bwana mmoja yeye alikuwa ameshawaambia kuwa kufa kuzikana, usije kwangu, mimi sitokuja kwako. Hakwenda kumuomba. Akamrudia shekhe, akaambia nishawaomba msamaha wote. Akaambia kuna bwana mmoja mimi sijamuomba msamaha. Haiwezi, nenda kamfuata muombe msamaha. Akaenda akamfuata. Bwana, mimi nimekuja lakini sikuja kwa kichwa changu, nimetumwa hapa nije. Mimi nina safari ya kwenda hija mwaka huu, kwa hiyo nataka niende nikahiji. Kwa hiyo mimi na wewe naomba tusameheane kwa kipindi hichi ambacho kwamba nimefanya nini? Kuhiji. Nitakaporudi siku nashuka ndege tu, ugomvi wangu mimi na wewe uko pale pale. Subhanallah. Na haya ndiyo maisha twaishi sisi leo. Twajifakhiri, tuona ni sifa. Wewe umekufa leo, imamu yasema kama alikukosea tumsamehe, ile haikufai ya imamu ile. Umeshatangulia mbele za haki, wewe utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu wakikosana, matendo yao, amali zao hazipandi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka wapatane. Wewe umefungiana mdomo na ndugu yako Muislamu mpaka kufa. Umefungiana mdomo na ndugu yako wa damu, badala ya kuunga ukoo na kuunga familia mumeteta. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jambo la tatu, ukweli. Ukweli ambao kwamba utabarikia biashara zetu. Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vatufanya sisi tukose kubarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake amwambia kijana, na maneno haya hamfundishi kijana, aufundisha umma wa Kiislamu. Amwambia, ya ghulam samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalika.
Kijana, mtaje Allah unapokula, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema bismillah. Wakul biyaminika, unapokula tumia mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na unapokula kula kilicho mbele yako. Kwa masikitiko makubwa sana, mababa wengi au mama wengi wamefeli katika hili. Leo tuna watoto ndani ya majumba zetu, wakila hawaseme bismillah, wakila wanakula kwa mkono wa kushoto, wakila wanakula na vijiko. Masala haya ameyakemea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila dharura. Mtoto anakula na kijiko, anaona ndiyo kuendelea, anaona ndiyo usomi, anaona kuwa ndiyo kuonekaniwa wewe uko mbele kimaisha. Ameitupa sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Uislamu ni sunna. Baadhi ya Waislamu ukiwaambia tekeleza sunna, akwambia sunna sio lazima. Sunna ndio Uislamu, na Uislamu umesimama katika sunna. Ikiwa wewe utakuwa hauishi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume chake wewe waishi kwa mfumo wa sheitani la'natullahi alayhi. Mtume anamwambia kijana, samillah, unapokula mtaje Mwenyezi Mungu. Leo vijana wetu wakila wanamtaja Allah. Sisi tunaona ndio kuendelea watoto wetu kuwapeleka mashule ambao kwamba yameendelea, mtoto anajua kuzungumza Kizungu, ni maendeleo mazuri, lakini tabia za yule mtoto kule wanapoketishwa wakati wanataka kula, unajua wanaambiwa nini? Unajua wanafundishwa nini? Maal asaf, wanaambiwa wafunge macho waombe. Katika imani ya Muislamu hakuna kufunga macho. Anayafunga macho mtoto, anaomba, ametolewa katika mila ya Uislamu fi'liyan, kwa vitendo. Hajaambiwa aseme kuwa Yesu ni Bwana, lakini vitendo vyake vimemsadikisha kuwa Yesu ni Bwana. Inna lillahi. Pamoja na kuwa tunaona ndio kuendelea. Mtoto wangu mashallah siku hizi utoshi. Kizungu kizungu hicho cha mtia kizunguzungu. Kwa hiyo kijana huyu atakaniwa ndani ya nyumba afundishwe bismillah. Bismillah hii yabariki chakula. Bismillah hii ya muondosha shaitani la'natullahi alayhi. Yule ambaye kwamba atakula bila kupiga bismillah, shaitani wala naye. Wewe ukila tonge moja, yeye wala mawili. Wewe ukila mawili, yeye kula manne. Ukila manne, kula mangapi? Sita. Ukitoka hapo wasema ukushiba. Kwa nini usishibe? Kwa sababu chakula kile kimekosa baraka na ulikula na bwana mkubwa Iblis au shaitan la'natullahi alayhi. Wa kul biyaminika, kula kwa mkono wa kulia. Watu wetu hawali kwa mkono wa kulia, maal asaf, hawali kwa mkono wa kulia. Na lau wewe baba kama utajaribu kumwambia kula kwa mkono wa kulia, mamake atakuja juu. Hawezi kula na mkono wa kulia, shazoea washoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu, na hii ni hadithi sahihi, yuala kwa mkono wake wa kushoto, akamwambia kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana akamjibu akamwambia la astati', siwezi. Mama naye amwambia baba hawezi. Jawabu lile lile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajua alimjibu nini sahaba huyu? Alimwambia lan tastati'a, kwa sababu kilichomkataza yeye au kilichomfanya aone uzito kutumia mkono wake wa kulia si chengine isipokuwa ni kibri alikuwa kimemea katika moyo wake. Akasema siwezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wewe hutoweza, kwa sababu kilichokuzuia wewe ni kibri, si maradhi, si ugonjwa, si tatizo la kupita, ni kibri kilichokusumbua wewe. Kwa hiyo madamu una kibri, hautoweza nawe kula kwa mkono wako wa kulia.
Leo watoto wetu wanakula kwa mkono wa kushoto katika majumba yetu. Chakula kile kwa nini kisikose baraka? Wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Angalia falsafa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha mpaka kula, kwa sababu kula ndo ibada ya kipekee ambayo kwamba itakupa nguvu wewe kutekeleza ibada zote. Leo wewe una njaa, ungeweza kufanya ibada? Usingeweza. Una njaa, utaiweza kusoma Qur'an? Huwezi. Kwa hiyo ibada ya kwanza ya kula hii yatengenezewa mazingira mazuri, kula kwa mkono wako wa kulia, tena aandaliwa mtoto kula kilicho kula kabla hujakula sema bismillah. Unapokula kula kwa mkono wako wa kulia, na unapokula kula kilicho mbele yako. Leo tunapoketi na watoto wetu wanakula vilivyo mbele yao, ama ananyosha mkono pale anapotaka? Na kama yunyosha mkono anapotaka, ni mafundisho haya ameyatoa wapi? Kwa sababu sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtihani mwingine ambao kwamba unapelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuto kutubariki katika vyakula vyetu na katika majumba yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake, ahabbu ta'amu ila Allahi ma kathurat alayhi al-aidi, chakula kinachopendeza kwa Allah ni kile ambacho kwamba kina mikono mingi. Yaani chakula kimetiwa katika sinia, alafu huyu atia mkono wake baba, kuna mama hapa, kuna mtoto wa kwanza, kuna wa pili, pengine kuna mfanyikazi pia yuko pale pale. Chakula hichi kinakuwa na baraka. Lakini kule nyumbani tufanya hivyo ama ni self service? Kila mmoja yuala kwa wakati wake, na kama yuala kwa wakati wake, chakula kile kina baraka. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeweka chakula katika sinia tukila kwa pamoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chakula kile hukitia baraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kama imesimuliwa na Ibn Abbas kama sijakosea, asema chakula cha mtu mmoja chatosha watu wangapi? Wawili. Chakula cha watu wawili chatosha watu wangapi? Wanne. Chakula cha watu wanne chatosha watu wangapi? Wanane. Kwa hiyo kile chakula ulichotiliwa wewe ukala na mwenzako, kama uko wewe peke yako chawatosha nyinyi wangapi? Wawili. Mkiwa wawili mwataka kula, wakaja wengine wawili au mmoja, mkawa watatu, chakula kile chawatosha, kwa sababu chakula kile kina baraka, na baraka hiyo yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia nyinyi pamoja na kuhusia mimi kwa masala kama haya, tunapotaka kubarikiwa katika mambo yetu, tumtangulizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Hali zimekuwa ngumu kweli, kila tunachokipata kimekuwa hakitoshi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akikitia baraka kitatosha. Ile 5,000 unayopokea wewe kwa mwezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiitia baraka yatosha. Utamshinda anayepokea mamilioni katika akaunti, kwa sababu kuna watu wana system, wana kila kitu katika huu ulimwengu, lakini hawana baraka katika maisha yao. Ndio maana halali vizuri, afya yake si mzuri, ni bilionea, ni milionea, lakini lau utakwenda kumwona kile chakula anachokula, wallahi utasikitika wewe. Kwa sababu gani? Kumeondoshwa baraka katika kile kipato chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa maradhi ambayo kwamba yakamsalimishia, hata pesa alokuwa nayo pia haienjoy, haitumii kwa uzuri, kwa sababu ana maradhi, vyakula vyake vikamchagua. Insha Allah Ta'ala, kwa hii kalima chache, Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.